Tulichoazimia kamati kuu. Lakini kama nilivyosema Pemba, baada ya uchaguzi wa Konde, mimi niliwaambia wananchi wa Konde tutulie, tusubiri. Kama mnavyonijua, ningeweza nikatoa kauli nikabeba dhamana wa lolote linalotokea, lakini kwa sababu marehemu ametutayarishia utaratibu kwa kwamba ni vizuri maamuzi magumu yakatawiliwa na vikao. Sasa baada ya kauli ya kuibiwa jimbo, tukasema tukutane viongozi wa kitaifa, tukakutana, tukashauri, tukakubaliana tufanye kamati kuu, ili linalotoka kwenye kamati kuu linakuwa si la Babu Duni wala la makamu wa rais wala la Dorothy, linakuwa ni agizo la kamati kuu. Sasa kamati kuu tumekutana, ulikuwa mjadala mkali kweli. Mjadala upande mmoja ulikuwa wa hasira kwamba jamani, hata ukuuliwa pia tushachoka, si basi tuache tu. Wengine wakasema hiyo itatusaidia nini? Maana tushawahi kuachia na bado wametuua. Kwa hivyo mjadala ukaendelea. Maamuzi yalotoka ni kwamba ala, tuendelee kuwemo kwenye serikali, tuendelee kushiriki kwenye serikali kama alivyosema makamu hapa kwamba suala la kuwemo kwenye serikali si suala la mtu, ni katiba. Katiba imetaka tuwemo kwenye serikali kwa sababu tuligaiwa vijiti vinne ambavyo vinatupa haki hiyo. Lakini kama alivyosema makamu, kwa miaka 20 tunapambana mpaka wametambua kwamba tupo na tunastahiki haki hiyo. Kwa hivyo serikali tumo kwa sababu ni haki ya kikatiba, lakini serikali tumo kwa sababu tulipambana kuonekana kwamba na sisi tuna haki, si wabebezi. Sasa mheshimiwa mzee wangu nampenda sana Mandela, alikuwa Marekani katika ziara zake zile baada ya kufunguliwa. Basi watu wakamchokonoa, wakamuuliza, "Babu wewe miaka 27 uko jela, kilichokusukuma uende ukakae na makaburu kitu gani?" Yule mzee wa hekima akasema, sikiliza wewe bwana, hakuna fursa kubwa kwa mtu anayepigania haki kama kupata nafasi kuonana na anayemuonea uso kwa uso. Kwanza uso una haya, lakini jamani, mnajua hata mdaiwa hukimbia kwa sababu anaogopa yule anayemdai akipata inakuwa balaa. Kwa hivyo fursa ya kukaa tukawemo kwenye serikali, mjadala wa kamati kuu ukasema ni vizuri, maana tunaendelea kupata nafasi kusema nao tukiwa ndani, kuwaeleza tukiwa ndani, tukikaa nje. Nakumbuka simtaji, rafiki yangu mmoja alisema kelele za mlango hamzuii mtu kulala. Lakini nikikupigia tukawa tunatizamana uso kwa uso, utanijibu, nitakujibu. Ukiondoka utasema lakini aliyosema ana maana. Kwa hivyo wazee wangu, baada ya kupata mjadala huo, ikaagizwa Kwamba tuendelee kuwemo kwenye serikali na tuendelee kushirikiana na wenzetu Dr. Hussein katika kujadili mambo ya msingi ya nchi hii. Sasa tumekuja kwenu kwamba wale wanao hasira ya kutoka au nini, tunabaki kwenye serikali kwa sababu za msingi. Kilicho muhimu, nakumbuka maneno ya makamu kule Pemba, akasema jama, haya yaliyofanyika kwangu mimi ni mazito sana, na akafika kusema mimi sikuja hapa kwa kufuata king'ora kile mwenye mwenye, nimekuja nishirikiane na wenzangu kujenga nchi yetu kama alivyosema, lakini kwa hali hii inayoniwia vigumu. Yaani alikuwa yeye tayari aache awachie, lakini wenzetu walitambua ugumu wa sisi kuwa nje, ndipo ikatokea kwa bahati nzuri tukakutana na Mheshimiwa Dr. Hussein, tukakutana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri, na matokeo yake mumeyaona. Kwa hivyo mjadala wa uso kwa uso na dhamira njema tulionayo na viongozi wa nchi hii, Dr. Hussein na Mama Samia wametuelewa. Sasa tumekuwa tukisema yameshapita. Yule bwana kusema akajiuzulu kwa sababu ya mamake, tumemwambia tunamwonea huruma, lakini ni kwa sababu viongozi wetu wa kitaifa walichukua juhudi, ndio maana hili limebadilika. Kwa hivyo wote wawili tunawashukuru na tunawapongeza, lakini tuliwaambia kwamba jamani, mnahitaji kuonyesha na nyie wajibu wenu. Sisi tumeendelea kupata tabu na hatukatai, tutaendelea kupata tabu, lakini ili mambo haya yabadilike, uongozi wenu nao unahitaji kubeba dhamana ya kuwajibika. Wameonyesha wajibu huo, tumefika tulipofika. Jimbo la Konde liko wazi. Sasa suala likaja, mjadala ukaanza upya kwenye kamati kuu, wakasema hata kama tunaendelea kuwemo serikalini, ikipigwa firimbi twendeni Konde, kwa sababu Konde ni jimbo letu na ni haki yetu kwenda kulitetea na kuonyesha wale wenzetu kwamba nyie maisha yenu hamjawahi kupata hata 15 hapa tangu kuzaliwa CCM. Katika taarifa tulizowapelekea wakubwa tumeonyesha tangu 95 Konde CCM hawajawahi kupata kura 15 kwa 100, hawajawahi. Oha, hawajawahi. Sasa inapokuja uchaguzi mdogo akapata kura 1900 akapiga la haula, ama huwizi fawahisha. Kwa hivyo tunarudi Konde kwenda kutetea jimbo letu, na watu wa Konde wamesema babu, barabara tunakungojea, wako tayari hata firimbi ipigwe kesho. Sasa niko mbele yenu kukwambieni kwamba Konde tunarudi kama ni moja katika maazimio ya kamati kuu. Suala likaulizwa, babu, returning officer siye, askari siye, msimamizi wa jimbo siye, tunakwendaje?
Yayo kwa yayo. Mjadala ukaendelea ukasema, kunahitaji viongozi wa kitaifa waonyeshe na wao dhamana upande wao kwamba hawa wanaohusika hawa, hasa hawa maofisa wa tume hawa, chama kinashauri waambiwe viongozi wa kitaifa kwamba hawa wasiukurubie kwenye uchaguzi wa marudio, wasikurubie hawa, waletwe wengine wanaoaminika. Tunategemea tume ya NEC imetusikia, na kule Pemba nilisema sana, nimesema kwa uchungu hasa, haiwezekani ikawa maisha watu wanafanya mambo makusudi. Ile ushazoea kuiba, unakamatwa, unasema bahati mbaya. Aka we mwizi, unahitaji aidha upelekwe mahakamani au uwajibike. Sasa moja katika tatizo gumu la upande wa pili kwamba wale wanaofanya haya kwanza hufanya kwa makusudi, na pili huwa wanaagizwa hasa fanyeni hivi. Yaani nchi hii, makamu amenisaidia sana, yaani imefika hadi nchi hii kila ukifanya vibaya wewe ndio unapongezwa na unapewa cheo. Hakuna kuwajibishwa wala kuwajibika. Katika nidhamu tuliolelewa sisi huko miaka iliyopita, kuna njia mbili unapofanya kosa. Kwanza unakubali kwamba umefanya kosa na unakuwa na wasiwasi, hey, leo kama nikifika nyumbani sijui kwamba baba atanipiga. Unajua sasa kwamba huko ninakokwenda huko kuna mtu ataniwajibisha. Lakini kwa kawaida mwanadamu anayekosea, hata kama hujatiwa adabu, ule moyo wako unasema hili nitajitetea tu, lakini nimekosa. Hivi sasa hakuna mkosaji wala mkosolewa. Wenzetu wanafanya watakavyo. Kwa hivyo tumesema kamati kuu kuwaambia viongozi wakuu kwamba jamani, hawa wanaokuja kwenye uchaguzi hawa washazoea kabisa, wala hawajioni kwamba wanafanya kosa, hawa wawajibike. Lakini hawa wameagizwa. Tunashauri na wale walioagiza hawa, kule kwetu tunasema hata japo mate siwatemewe po, basi tu ndo hivi hivi, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah limekwisha. Tumeomba kamati kuu kuambia viongozi wa kitaifa watapokutana na viongozi wa upande wa pili, nao waonyeshe wajibu wao, hawa walioagiza nao wawajibishwe. Sasa kule Pemba nadhani nilipewa chai nyingi, niliwataja wote juu ya jukwaa, lakini leo nimeambiwa imetosha, kwa sababu nyote mnajua nani. Tunahitaji viongozi wa kitaifa wajenge imani kwenu na wananchi kwamba yale yaliyofanyika sio, ili tumwamini Dr. Hussein kwamba ni kweli, basi yeye hawa ni watu wake. Kuna wengine ni watu wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri. Kunahitaji kubadilika mfumo wa kufanya kazi, watu wawe wanaogopa angalau kufanya lilokuwa silo. Ukikosea sawa sawa, lakini kwa makusudi jamani, Ireni. Kwa hivyo ushauri wa kamati kuu ni kwamba waliokuwa kwenye uchaguzi, kwenye madeski yale walioharibu, hatutaki warudi tena. Wale walioagiza kwa taratibu za utawala wanazozijua wakubwa huko, wanahitaji nao angalau kuambiwa tunasikitika kwamba hilo ulilolifanya silo na hatutaki kurejea tena. Kwa hivyo tunategemea tunakwenda Konde tukashindane vyama viwili chini ya tume itakayofanya haki. Mheshimiwa Makamu hakusema hapa katika wale waliokuwa wamefanikiwa. Mmesikia habari ya Zambia? Zambia yule bwana yule rafiki yake jamaa mmoja hapa kesha gombania mara tano. Mara ngapi? Tano. Anaambia mimi nakuja tu. Ikimaliza jamaa anaanza tena. Wamemfunga yule, wakamweka kwenye chumba peke yake siku 8 hajampa chakula. Sasa huo utamaduni gani jamani? Zamani tukisema Waafrika tunaonewa na wazungu, tukisema Waarabu wanaonewa Afrika. Leo watoto wa wakwezi na wakulima wanatesa na kupigwa na watoto na wakwezi na wakulima. Tumlaumu nani? Yote kwa sababu mfumo wa utawala unaendeshwa kwa njia iliyokuwa sawa. Sasa juhudi zetu sisi kama juhudi ya yule jamaa Zambia jana, baada ya kupokea urais, anasema huyu bwana tena uko pale pale kwenye uso wake, huyu bwana ameweka niweka ndani siku kadhaa hata chakula hakupa, lakini nimekusamehe. Juu ya uso wake pale pale. Sisi hatutofanya kama mlokuwa mnafanya nyinyi. Tunaambia ndugu zetu wa CCM, Maalim aliwahakikishia kwamba yeye hatolipa kisasi. Hii safu hii mpya hii ya kina Babu Duni, ya kina Uthmani, hatuna kinyongo wala hatuna uchungu wa lolote. Sisi tunachotaka tuendeshe nchi hii. Wanaotaka kuja kuwekeza waje, watoto wapate ajira. Kwa kizungu, mwekezaji yoyote anapofanya uchambuzi wa mradi wake, kuna kitu kinaitwa risk factor. Risk factor. Yaani ashafanya projections, faida zitakuwaje na nini? Ehe. Kwani kukoje huku ninakokwenda? Ikifika 15 au 10% anasema mimi sipeleki rasilimali yangu. Sasa moja linalorejesha nyuma Zanzibar miaka yote hii ni kwamba wawekezaji hawataki kuja. Kila miaka 5 tunauana, kata kuja na mali yake. Tunachoomba tujenge utulivu, kuwe na haki, mabadiliko ya utawala yaende kwa taratibu za sheria. Wanaotaka kuwekeza waje, watoto wetu wanaomaliza shule wapate vibarua, na Mungu atujalie na sisi tuishi kama binadamu wengine. Kwa hivyo, kwa kumalizia, ninachoweza kusema kwenu, tunaomba mtukubali kamati kuu kwamba tunarudi Konde, tunabaki kwenye serikali, na kwamba tunaomba wakubwa wanaofanya uharibifu wa uchaguzi wawajibike. Ni sawa wazee? Sawa sawa. Mimi nataka nielezeni hayo kwamba hivyo ndio ilivyokuwa, na kwamba kwa muda wa karibu mwaka sasa tulitegemea mambo alokubaliana Maalim na Dr. Hussein yaonekane yamefanyika au yameshafanyika. Mulikuwa siku zote mnauliza hasa haya mambo gani? Babu Zitto atafanya uchambuzi huo. Na